Hii ni Niuweza TV update kutokea mahakamani. Mwenyekiti wa Chadema Freeman MBOWE na wenzake watatu wamesomewa upya mashtaka sita yakiwemo ya kufadhili vitendo vya ugaidi na kukusanya pesa kwa kufanya vitendo vya kigaidi. Mashtaka mengine ni kukusanya fedha kwa ajili ya kufanya vitendo vya kigaidi, kukutwa na silaha aina ya bastola na kukutwa na sare za jeshi kinyume na sheria. Kati ya mashtaka hayo sita, MBOWE anakabiliwa na mashtaka mawili ambayo ni kula njama na kufadhili fedha kwa ajili ya vitendo vya kigaidi. Washtakiwa hao wamesomewa mashtaka leo Ijumaa Agosti 6 mwaka 2021 na jopo la mawakili watatu wa serikali wakiongozwa na wakili wa serikali mwandamizi Pius Hila mbele ya hakimu mkazi mkuu Thomas Simba katika mahakama ya hakimu mkazi Kisutu. Akiwasomea mashtaka hayo, wakili Hila amedai kuwa washtakiwa wanakabiliwa na kesi ya uhujumu uchumi namba 63 ya mwaka 2020. Amedai katika kosa la kwanza washtakiwa kwa pamoja wanadaiwa kula njama za kutenda kosa, tukio wadaiwa kulitenda kati ya Mei mosi 2020 na Agosti mosi 2020 katika hoteli ya Aishi iliyopo wilaya ya Moshi mkoani Kilimanjaro na maeneo mbalimbali ya jiji la Dar es Salaam, Morogoro na Arusha walitenda kosa hilo. Washtakiwa kwa pamoja wanadaiwa walikula njama ya kulipua vituo mbalimbali vya mafuta na katika mikutano isiyokuwa ya kisiasa na kusababisha hofu kwa wananchi kwa lengo la kuutisha umma wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Shtaka la pili ni kufadhili vitendo vya kigaidi linalomkabili MBOWE, ambapo anadaiwa katika tarehe hizo katika hoteli ya Aishi iliyopo wilayani Moshi mkoani Kilimanjaro na maeneo mbalimbali ya jijini Dar es Salaam, Morogoro na Arusha, MBOWE aliwafadhili Khalfan Hassani, Adam Kasekwa na Mohamed Lingwenya, huku akiwa na lengo la ufadhili huo utatumikia katika kutekeleza vitendo vya kigaidi ambavyo ni kulipua vituo vya mafuta na mikusanyiko ya wananchi. Mbali na MBOWE ambaye ni mshtakiwa wa nne katika kesi hiyo, washtakiwa wengine ni Khalfan Hasa, Adam Kasekwa na Mohamed Lingwenya. Washtakiwa baada ya kusomewa mashtaka hayo hawakutakiwa kujibu chochote na Hakimu Simba ameahirisha kesi hiyo hadi Agosti 13 mwaka 2021 itakapotajwa. Washtakiwa wamerudishwa rumande kutokana mashtaka yanayowakabili hayana dhamana kwa mujibu wa sheria. Washtakiwa walikuwa wanatetewa na jopo la mawakili 9 wakiongozwa na Peter Kibatala. Hii ni Niuweza TV, kubwa zaidi usahau kusubscribe, na mimi naitwa Shango Asman.